Jamani! Jamani! Yo baba Malaika acha. Nimeshinda toka. Jamani! Jamani, sisi tuna watu. Tuna watu. Tuna watu. Tuna watu. Oh. Jamani, nimeshinda. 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 Ah, stop. Nimeshinda. Nimeshinda. I've won.
Naam, karibu sana katika channel yako ya Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia Bernard Morrison. Bernard Morrison kafanya nini? Kabla ya kuenda huko nikukumbushe kwamba unaruhusiwa kusubscribe channel yako ya Real Media, na ukisha subscribe basi moja kwa moja habari unazipata hapa hapa, habari za michezo, burudani na habari zote zinazotokea kila pembe ya dunia unazipata hapa hapa. Sasa kabla ya kuchelewesha, moja kwa moja nikwambie kwamba kuna issue kubwa ni kuhusiana na Bernard Morrison, ambapo kama umeweza kuona hapo mwanzo akifurahia zaidi kile ambacho kimetokea kutokana na kesi yake, na hapo akijaribu kufurahia akiwa kwenye basi na akisema kwamba sisi tuna watu. Huyo ni Bernard Morrison bwana, mzee wa kuwakera au unaweza kumuita BMW. Kwa hiyo ni Bernard Morrison. Kwa hiyo Bernard Morrison kuna maneno ameandika na kauli ameitoa kuhusiana na hukumu hiyo ya kesi ambayo imeweza kutokea. Kwa hivyo hapa tunakwenda kutizama tu kile ambacho amekwenda kukisema. Huyu ni unaweza kumuita BM3, ambapo Bernard Morrison ameweza kuzungumzia sana kuhusiana na kesi hiyo na akionekana kwamba akifurahi zaidi. Sasa mimi nakwenda kukusomea tu kile ambacho amekwenda kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia unaweza ukaingia pale ukaona moja kwa moja kile ambacho ameweza kukiandika katika ukurasa huo wa Instagram. Na hii ni baada tu ya mahakama ya usuluhishi michezoni CAS kuweza kutoa hukumu hiyo na kusema kwamba Bernard Morrison ni mchezaji halali wa klabu ya Simba. Kwa hivyo kama unavyojua kulikuwa na kesi inaendelea zaidi ya mwaka mmoja kati ya Bernard Morrison na klabu ya Yanga ambayo mwajiri wake wa zamani, ambapo aliweza kutokea kule. Ilileta usumbufu kidogo kesi hiyo, ambapo Yanga pia wametoa kauli yao kwamba wamekubali na wamelizia kile ambacho kimetokea. Kwa hivyo kwa sasa wameshauri mashabiki wao kuweza kusonga mbele na kuhakikisha kwamba kuwekeza nguvu zao zote katika kupata ubingwa wa ligi kuu NBC Tanzania Bara. Sasa moja kwa moja tutakwenda kusoma kile ambacho Bernard Morrison ameweza kukiandika katika mtandao wake wa Instagram, ukurasa wake wa Instagram. Naanza kwa kusema BM3 appreciation post. There are beginning and an end of evening. Nothing lasts forever. We have been waiting for this verdict, good or bad. Finally, it is here and ends all the suspense. Is here and all suspense and the tension. I just want everyone to know how appreciative I am to Yanga for the opportunity they give me to represent them and wear their badge. Nobody here in Tanzania knew or cared about my career until Luc Eymael bought me to play here. Thank you, coach, for believing in me and making me great. There is saying in Ghana, the bad doctor who took care of you until the good doctor arrived has to be appreciated. Even if he was bad, he kept you alive until the best come. This is officially said thanks to Yanga Sport Club and everyone who made me smile or loved me back at their club. No, not to forget the love portrayed to me by their fans. Nothing is given that is not end. Haya ni maneno ya Bernard Morrison akijaribu kusema kwamba kila mtu alisubiria na huu ulikuwa ndio mwisho wa kitu ambacho kila mtu aliweza kusubiria. Walikuwa wanasubiria, haijalishi kiwe kizuri ama kiwe kibaya, lakini bado kila mtu aliweza kusubiria kuona kwamba kinaisha namna gani. Lakini pamoja na hayo yote, amesema kwamba kuna msemo mmoja unasema katika kule kwao Ghana kwamba daktari mbaya ambaye anakuangalia, daktari mbaya ambaye anakuangalia mpaka daktari mzuri anafika.
Basi anahitaji kuheshimiwa na kushukuriwa kwa sababu yeye alikuhakikisha kwamba uko salama mpaka amefuja daktari mwingine. Kwa hiyo yeye anawashukuru Yanga kwa kila kitu, kwa sababu hawezi kusahau mazuri ambayo yeye aliweza kuyapata kutoka Yanga. Lakini pia ameshukuru, kuna mtu kamshukuru hapa ambaye anaitwa Luc Eymael ambaye yeye aliweza kumpeleka katika klabu ya Simba. Kwa hivyo alijaribu kutoa tu shukrani zake kwamba yote yameisha, lakini Yanga ni waajiri wake wa zamani, kwa hiyo hayo mambo yameisha. Kwa hiyo kama Yanga walikuwa madaktari wabaya, lakini bado waliweza kuwa naye mpaka aliporejea daktari mzuri. Kwa hiyo hawa ni maneno ya Bernard Morrison aliweza kuandika. Najaribu tu kufafanua kidogo, lakini kama unataka kuelewa zaidi basi unaweza ukapita katika ukurasa wake wa Instagram wa Bernard Morrison ambaye ameandika BM3GH. Basi hapo utaweza kuona na kusoma kile ambacho ameweza kukiandika yeye mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram. Hayo ni maneno ya Bernard Morrison ambaye akizungumzia kuhusiana na issue hiyo ya kesi yake na Yanga. Lakini yote kwa yote amewashukuru tu Yanga kwa kipindi ambacho aliweza kukaa hapo katika timu ya Yanga, lakini baadaye kuweza kuondoka katika klabu ya Yanga. Kwa hivyo yeye anashukuru na anashukuru watu wote ambao wameweza kushirikiana nao katika klabu ya Yanga. Hayo ni maneno ya Bernard Morrison ambaye ameweza kusema. Kwa sasa hakuna cha ziada, lakini mbele kabla ya audio hii kuna video ambayo nimekuwekea pia, umeweza kuona Bernard Morrison akifurahia wakati yuko kwenye basi na wenzake akijaribu kufurahia jambo fulani hapo. Bernard Morrison kama unavyomjua huyu jamaa ni mwingi wa vituko sana na ni mtu kama comedian fulani. Kwa hiyo umeweza kutizama video hiyo akifurahia na akisema kwamba sisi tuna watu. Huyo ni Bernard Morrison, unaweza kumuita BM3, mchezaji wa Simba Sport Club. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada. Hii ni Real Media. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Na pia nikukumbushe unaweza kusubscribe channel yako hii ya Real Media popote pale ulipo. Katika Instagram unaweza kaandika Real Media underscore online, lakini pia unaweza ukaenda kule Twitter ukaandika Real TV. Pia tunapatikana katika mtandao wa Facebook ukaandika Real Media. Kwa sasa hatuna cha ziada, bye bye.